Taarifa ni jambo la muhimu, na sisi kina mama katika yale malezi yetu na makuzi yetu huwa ni watu wa kuvumilia sana, na pengine ndio maana kina baba hupenda kutuoneaonea hivi, kwa sababu sisi huwa ni wavumilivu. Mungu mwenyewe ametuumbia uvumilivu, lakini niseme wazi, uvumilivu kwanza una kikomo, na yako mambo ya kuvumilia, yako mengine hayavumiliki, si ndio jamani? Tukubaliane hilo, kwa sababu tusipofanya hivyo hatuwezi kusonga. Haiwezekani wewe nyumbani baba anakupiga kila wakati, alafu hutaki kusema baba anakupiga. Sasa mpaka sisi tuje msibani jamani, na sisi hatutaki kukupoteza, na sisi hatutaki kukupoteza. Yaani mpaka akukate na shoka ndo utaelewa huyu mtu ni mkatili. CCM oye! Siku nyingine tutatafuta namna tuongee na kina baba, kwa sababu wasio wanatuchapa sisi sio watoto wadogo. Wasio wanatuchapa sisi sio watoto wadogo. Tuongee tu, tukae mezani. Naona mwenyekiti wangu anacheka. Tutaongea na kina baba kwa sababu tukiambiana haya tukiwa wanawake wenyewe, sasa inabidi sisi tena tuende nyumbani tukaambia baba usinichape, nimetoka kwenye semina. Tutatafuta namna tuongee na kina baba, tuambie sisi kina mama tunawaambia hivi, mshatuchapa sasa tumechoka. Baada ya kuchoka pia tumejua kwamba sisi sio watoto wadogo wa kutuchapa. Sisi ni watu wazima, tunaelewa mkituambia, ndio maana tuko kwenye ndoa. Si ndio jamani, eh? Kwa hiyo mengine yanatokana na hayo, lakini yako yale ambayo si katika mahusiano ya ndoa pekee. Kuna yale ambayo mtu wa jirani ama ndugu amekuja nyumbani anamharimu mtoto na vitu kama hivyo vinafahamika. Lakini niwaombe sana, kwa sababu ile ile niliyoisema mwanzo ya uvumilivu, ziko familia ambazo leo na kesho mtoto anapelekwa hospitali kwamba amebakwa au amefanyiwa kitu kibaya au ameingiliwa kinyume na maumbile, anapelekwa hospitali ili akatibiwe. Anatafutwa mtu aliyemfanyia hicho kitendo, inagundulika ni binamu, sijui ni nani, mtoto wa baba mdogo na vitu kama hivyo. Familia inaanza kukaa, jamani, sasa akienda atafungwa miaka 30. Sasa itakuwaje? Unavomwacha mtaani anaendelea na wa mwingine, si ndio jamani? Hapa tumesema uchungu wa mwana na sisi ndio wanawake wenyewe, si ndio jamani? Kwa hiyo ule utaratibu tuliokuwa nao wa kufikiria kwa kuwa ni ndugu, kwa hivyo tuzibezibe hivi, sio utaratibu mzuri, sio utaratibu mzuri, na ndio unaoyafanya haya mambo yaendelee, kwa sababu anayeweza kumfanyia ukatili mtoto mdogo ni huyo huyo baadaye atakuja kuwa na familia yake, kwa sababu ulimwengu hauna namna ya kujua huyu mtu ni mkatili kiasi gani. Atakuja kuwa na familia, ataoa, huyo mkewe atakuwa anamfanya nini huko ndani? Wenzetu huko wana utaratibu, mtu ambaye ameshafanya jambo kama hilo dunia nzima lazima ijue. Yaani ukiingia tu kwenye kompyuta unakutana na jina kwamba hii ni balaa. Sasa sisi huo utaratibu hatuna. Mtu atatoka Mbeya, ataenda Dar, ataoa kule, kila siku unasikia mwanao yuko ndani, kisa kule nako amebaka. Sasa kule amebaka mtoto wa jirani, yuko ndani. Sisi kina mama tunawapenda sana watoto wetu, hatupendi watoto waumie, lakini turuhusu utaratibu ambao tumejiwekea kama nchi ufanye kazi. Kama mtoto wa kwako mwenyewe ameweza kumfanyia ukatili mtoto wa mwingine, sisi kina mama lazima tuwe tayari kwamba huyu mtoto wangu amefanya kosa, anastahili adhabu. Nadhani tunaelewana kina mama. Maana yako mazingira, sisi ndio Mungu ametumbia machozi. Basi mama mwanae kaambiwa amebaka, kesi imeenda na ikajulikana ni kweli amebaka. Mama analia na garagara, mwanangu anamfunga. Amefanya kosa mama, kwa sababu hakukufanyia wewe kosa, lakini kamfanyia mtoto wa mwingine wa mwanamke mwenzio, si ndio jamani? CCM oye! Kwa hiyo kwenye hii changamoto niseme sisi kama wanawake wa CCM tuangalie namna ya kuzipata hizi taarifa kule tunakoishi.
Ili tuweze kuchukua hatua. Mzazi yule ambaye mtoto wake ameharibiwa anakuwa katika majonzi mazito sana, na sisi wenyewe ndio wenye serikali, si ndio? Na tungetaka huyu mama naye awe na furaha, japokuwa mtoto wake anaweza asirudi, lakini tunataka tumsaidie apate amani kwamba waliomsababishia mwanaye maumivu basi amechukuliwa hatua. Wakati huo huo sisi ndo tunaweza kuwa wazazi wa huyu aliyefanya kosa. Kwa hiyo inabidi tuiangalie yote mawili, maana yote yanatuhusu sisi na sisi ni sehemu ya jamii, si ndio jamani? Kwa hiyo tutafute hizo taarifa tuzipate. Kama kuna mazingira ambayo mtu amenyanyasika lakini ameshindwa kupata msaada, sisi tunaweza kusaidia hilo. Na hapa niliona mada ya kuhusu dawati la jinsia limeanzishwa kwa ajili ya kazi hiyo tu. Hata kama hutaki kujulikana wewe ndio umesema, pia ni sawa. Utasema jamani, mimi na ripoti mtoto wa nyumba ya tatu ana shida moja mbili tatu, si ndio jamani, eh? Maana kuna wamama ambao huwa sielewagi sana nikisoma taarifa zao, wanachoma watoto sijui wanawafungia ndani. Sasa taarifa kama hizo ni nzuri, sisi kama wenye serikali tuzifichue huko ili hawa watoto wapate huduma, si ndio jamani? Tusiache mpaka mtu anakuja kufariki unasema alikuwa ananyanyaswa sana. Tuchukue hatua.
Jina langu naitwa Helena Kasala Mwaipasi na kutoka kata ya Majengo, lakini ni kiongozi wa muda mrefu kutoka mwaka hiyo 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 63 nikiwa kiongozi. Sasa leo hii ambayo ukweli tumekutana na binti Tulia ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili la wakina mama. Kwa kweli ni binti ambaye anafanya kazi mno, ni binti ambaye tunamtegemea. Naomba mimi Mungu tumuombee sana kwa Mungu ili kusudi aendelee kusaidia ni nchi nzima, maana huyu binti hata ukimuona bungeni anasimama kama mwanaume. Kwa hiyo najua kwamba binti Tulia kama alivyo Mbeya hii ameifanya upya, sio ile Mbeya iliyokuwepo, ameifanya upya kwa sababu kazi zake anazozifanya kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi pamoja na UWT, kwa kweli amefanya kazi nzuri, anajitoa. Kijana amekonda hata kukonda kwa ajili ya kazi hii.
Miaka 40 ya kongamano sasa la Umoja wa Wanawake, unalizungumziaje? Na wewe ukiwa ni mkongwe
Oh, nalizungumzia kwa uzuri sana kongamano la leo kwa sababu haijawahi kutokea. Leo hii mimi nimepata tuzo hii kwa ajili ya kusema kwamba mimi ni kiongozi mwenzao wa muda mrefu. Kwa hiyo tuzo hii nashangaa tu kwa kweli, sikutegemea kwamba naweza kupata tuzo, lakini tunamuomba Mungu iendelee kama ilivyo walivyofanya siku hii ya leo, waendelee kufanya hivyo tukiwa tunaadhimisha wakati huo miaka mingine ya UWT.